Hiyo sekta. So someone asikuringie juu ako na do. Bro, we kula jasho yako msee. Mimi nakitaka nasemanga msee kula jasho yake. We pata so mbili yako per day. Bro, shukuru Mungu juu unakula na haki msee. Because watu wanadhani kama hii siku ya mwisho iko. Bro, hii siku ya mwisho iko. Na siku ya mwisho inakuanga day unakufa. Soma Biblia vizuri. Enda there outside. Hawajui, they like just keeping someone to suffer. Ndio maana unaonanga someone who is close to you cannot allow you to succeed. Yani sijui kufanya nini yani. Yani hawezi kubali yani uomoke kwa hii life, because life anaona ukiomoka like ni kama utamharibia jina, like ni kama utamsahau, like ni kama, for me I think having a friend is not bad, but having a best friend is bad. Having a friend, normal friend, oh vipi vipi, mkipatana mnagota au vipi, amse vipi kurada. Lakini having a best friend is so bad in a boy life, because those best friend.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Yo, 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 yo. Wagwan, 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 wagwan. Watu wangu wa The Real Me Podcast. I'm back again with another episode. Episode 30. Episode 30. Yo, like is a good introduction. Like, tuseme tu ni good manze. Kama nimefikisha episode 30 is good because of you, because sasa fikisha episode 30 because of you, my fan. Because it is not easy. Taking a camera unajirecord. Hey. Watu hufikiria kuface camera ni kitu rahisi, because kuna wengine kuface camera hata wanatetemeka. Wengine watu wanaweza lia. Hey. Facing the camera is not easy. Acha leo niwasonge karibu na kamera hapo ndo mnione vizuri sasa. So today guys, naenda kuongea kitu ambayo macomrade hupitia, like depression na nini na peer pressure. Like how do people just for fame and soul like just do anything for money? Like there's things watu wanafanya huku nje. Mi kama ni hivyo mazee, siwezi fanya vitu kama hizo, because people are taking advantage and taking a disadvantage, zote tu zote, advantage, disadvantage, just because of money. Like mula msee inatesa vijana huko. Like people are going, mavijana wana go through an under situation and pressure. Sa wengine wana go through pressure, wengine wana go through like a incitement. Mtu anakuincite, unauza simu tu, eh? Unakubali unadinywa watako, unataka do. Hizo ndio vitu zina happen sasa huku nje msee. Mtu asikupe pia pressure juu ati oh, mazee morongo mazee tumesoma na high school, alikuwa tu familia yake jiwezi. After form 4 mazee jamaa anaendesha Benz, BMW. Wewe uko hapo unang'ang'ana hata kwenye hamna mkokoteni mazee. Uko hapo unang'ang'ana tu. Oh. Life imejipa. Wapi? Bro, pesa yako ukipata ni chwani. Pesa nyingi ukipata ni so per day. Pia msee anaingiza karibia kama 300,000 per day. Wewe unaingiza hapo. Bro, ndugu acha peer pressure msee, because hauwezi jua vitu watu wanafanya huku nje. People wanauza part of their bodies because of money. Kuna wengine nasikia siku hizi tu mazee ni kudate tu washosho. Like that is not bad because you can, but that is not bad because kuna wengine huchukulianga advantage kwake. Kuna wengine hawakunanga true life, true love, mcheki. But kuna wengine hudate washosho but there's a true love. Wanakuwa na true love like wana, okay, we could example like an angel, like wase wengi wakina Bahati, wakina huyu dem anaitwa nani, huyu wa T47 sijui anaitwa nani. So watu kuwa na true love, but there's some guys, niggas and comrade huchukuanga advantage ya hizo vitu, na hizo vitu si poa msee. Mwache peer pressure, because there's a certain guy mimi nilisoma na high school. This is a story but sitamtaja jina. Tulisoma na high school because tukiingia form 1 guy like alikuwa na tabia zingine mimi hata kwa sizielewi, because bro anapenda kuoga kila daily.
Boy anapenda kuvaa socks, anavaa socks, anavaa yani because alikuwa na zile tabia za ugayism because hatukujua, because high school najua kila high school msee shule na maisha yake, because kila mtu amekuja kusoma atoke na grade yake, watu kuja kufanya mchezo hapo. Umeona? Sasa mimi high school nilikuwa nasoma, it was a tough high school, it was a extra county school. An extra school lazima work hard ndo mpushi kuwe provincial. So haikuwa mchezo hiyo shule, nacheki. So that boy was just living himself like alikuwa na zile tabia za kisengesenge, like he was just a gay person, like so after finishing form 4, like boy tukaanza tu msee, tayari tumeanza form 4 hivi, jamaa boy tukamwona Germany. Ah, jamaa kwa Germany manzi. Sasa tukaanza kushangaa, like this boss tumesoma naye hapa msee, hatukujuanga vako zake zilikuwa gani. Like huyu boy tukujuanga tu background yake haikuanga poa. Bro mazee, kumbe jamaa msee alienda kuolewa mazee, alipata na mzungu akaenda Germany kuolewa because of money. Like yes, isema because of money, peer pressure, because tunaona vile maboy hupitia huku nje mazee, maboy chali hupitia juu hizi pesa mazee. Hata nikianza kuna this story, it is so sad story because maboy hupitia kwa sababu ya money. Hii pesa ni mzuri, but lazima tujue pale tunaitafuta na pale tunaitoa, because hauwezi pata do ukuje uniringie unipiga peer pressure na hizo dopo umetoa kwa njia mbaya, eh? Umefanya nini ukapata hizo do? Umeuza mkundu ukapata hiyo do, umeuza kidney ukapata hiyo do, umefanya usherati ukapata hiyo do. Hii kitu inakuanga mbaya msee. Peer pressure is so bad in this life. Like I can say money is good, but you need to know pali money inatoka, pali pesa inatoka sometimes. Like siwezi ongea much because this ni kitu ambacho siwezi kujua, nikiongea much unaingilia, because lakini kama ukijua sahi generation tunaishi, mtu asikuringie juu ako na do, because hata msee akikuringia juu ako na do because ako is famous, hawa wasanii mnaonanga hapa hivi, that's why unapata ma upcoming artists hung'ang'ana sana because hawajui njia ya kusuccess in this life. Hey, ma upcoming artists wakijua njia ya kutoka kwa hii music industry, walai wengi wataenda msee, juu upcoming artists wanaumia msee. Hey. Wasa wakijua masanii wakubwa kitu wanafanyanga juu wapate fame msee, hapa kana shema msee, mazee, ukijua pa unapata do. All upcoming artists, all upcoming comedian, all upcoming actors wa one way road wataingia hiyo sector. So someone asikuringie juu ako na do. Bro, we kula jasho yako msee. Mimi nakitaka nasemanga msee kula jasho yake. We pata so mbili yako per day. Bro, shukuru Mungu juu unakula na haki msee. Because watu wanadhani kama hii siku ya mwisho iko. Bro, hii siku ya mwisho iko. Na siku ya mwisho inakuanga day unakufa. Soma Biblia vizuri. Enda revisha usome Biblia vizuri. Me as a Rasta man, I respect the Almighty Jah. I respect God vibaya sana because I cannot go beside. Siwezi enda kando ya Biblia vile imesema. I just follow the Bible, Biblia vile inasema. So you need just to say, sijui tusemaje, sijui hata nikiongea story nasikia kama nasikia tu uchungu because ni kama na relive some secret of some musician and some upcoming artist. Yani kama na watu story zao. Na mimi sifurahi because it's ni kitu ukweli, because mimi nimeinvest sana kwa wasanii wengi na nimetumiwa. Mimi nimetumiwa vibaya na wasanii wameomoka. For example, niko na my dancers, niko na wasanii, like I've been used because mimi nakuja nasaidia msee. Msee anaona kama mimi sasa mimi ni mnyonge anaweza nitumia because yeye akipata na. So guys, mwache kutumiana huku nje. That's another topic, like mwache kutumiana huku nje because kutumia mwenzako, like mimi sikuona pale Jesus alitumia mwenzake. All those disciples, sikuona msee alimtumia because some stupid mind of Africans, some stupid minds of some boys there outside. Hawajui, they like just keeping someone to suffer. Ndio maana unaonanga someone who is close to you cannot allow you to succeed. Yani sijui kufanya nini yani. Yani hawezi kubali yani uomoke kwa hii life because life anaona ukiomoka Like ni kama utamharibia jina, like ni kama utamsahau, like ni kama for me I think having a friend is not bad, but having a best friend is bad. Having a friend, normal friend, oh vipi vipi, mkipatana mnagota, au vipi, amse vipi kurada. Lakini having a best friend is so bad in a boy life, because those best friend they were wanyama mse, they were wanyama man. This best friend ndo wabaya because they watakufanya kitu ambayo msee uta regret kwa maisha yako. Bro, you have been investing mazee on your friend mazee, but sometimes inafika msee unaona kama ilikuwa ufala. Unacheki. So guys, fame and soul, selling your soul. People are selling souls huku nje msee. People are selling their souls. People are selling their souls. Hii nitawakaribia kwa mic niwaambie msee, people are selling their souls because of money and fame, especially huku Mombasa and some part of Nairobi. This is the center of selling souls. Weko unataka enda bro, lakini utakuja utuambie sisi siku ya kiama ya mwisho bro, usu tunaka sisi tukienda mbinguni bro, unakuwa hapo unateseka because fanya right msee. Hakuna mtu atakwambia kitu kama si mimi hapo kwa hii podcast. Fanya right. Kuna siku moja nitakuja niwahubiria ama pastor msee. Hey. Usiniongee ama rasta man because I know the truth. Na I can preach msee. Kuna episode nitakuja niwahubiria hapa hivi msee. Ndaanza kuhubiria because mimi sipendi msee afanye something is not right to please the God msee. Oh please Mungu msee. Ni kitu gani utafanyia Mungu afurahi? Wewe kila wakati ni usherati, una commit suicide, una adultery, kila kitu, you are a sin man boy. Stop it. Na sitaongea tena, stop it. Stop it, stop it, stop it. Hii episode na katu nimekasirika. Pole mazee for my fan kama nimekasirika. Mimi nikiongea sana, nikiongea ukweli unapenda nakasirikaga. So sorry mazee kama nimekuwa offended. I'm really sorry for my fans because lazima ukweli uongelewe msee. This is a real podcast. Hakuna kitu mimi sifichi. Nitaongea. Na nitaanza kutaja majina. Hey. Mimi najua na maceleb wengi na nitaanza kuwataja majina hapa. This is a small podcast but mimi hata ukiangalia my podcast it's not moving because I have some haters that cannot push my podcast. I have some haters and those haters are that's my real they're friends. They cannot push this podcast to move on because I have some haters huko ambao wanajiita my friends. Because but I thank God. Kuna wakati itakuja kujipa, tunajua itakuja kujipa. So let me just talk because I'm talking the real thing. Otherwise sina kitu kingine kuambia because nikiendelea nitaharibu hii kitu. Nitasikia hata nimepasua, nimepiga kamera ikapasuka hapa. Sitaki kuenda hivyo because it's a good thing creating content to you. Ni kitu ambayo mimi napenda kuface the camera talking, ni kitu mimi napenda. Because hata ukiangalia this podcast where we were 3, now I'm 1. So ask yourself, why am I 1? Because it's not easy starting a podcast as you think, guys. So I think episode 31 I will talk about this podcast. Nitabidi nitaongea tu about this podcast ndio mjue understand, because mimi nimekuwa nimewaficha kwa muda. Because episode 31 nitaongea because of this podcast, how it started na vile inaenda na kutakuwaje after kama miaka 2 hapo hivi. So guys, no more talking. Make sure you go and subscribe this channel, The Real Me Podcast. You will ring the bell mazee, and make sure you share to someone ambaye anapenda hii content. So inshallah mazee, peace out mazee. Yeah, just believe it mazee. Wagwan.